Hello beautiful people, karibu kwenye media kwetu ya 254 Digital TV and of course kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha tu uweze kusubscribe kwenye channel ya kwetu ili ukuwe wa kwanza kupata stories ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Story ya leo ni story ambayo ina trend sana East Africa na pia nje ya East Africa kwa sababu ni video ambayo ina trend kwa sana kutokana na issue ya Diamond Platnumz na Zuchu, kutokana na mkataba wa Zuchu ambao pia umeleta reactions kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Zuchu aliweza kudai kwamba katika WCB Wasafi kuna mambo ambayo pia yanafanyika na hayamfurahishi kabisa kama msanii wa Wasafi, na pia Diamond Platnumz tuliweza kumwona kabisa akiweza kusema kwamba amtaki kwa sasa, amtaki Zuchu ambaye pia watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba ni mpenzi wa karibu na Diamond Platnumz, na pia tulikuwa tunaamini kwamba huenda siku moja pia Zuchu na Diamond Platnumz wakaweza kuoana, lakini kwa sasa mambo imechemka pale kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Zuchu ni msanii wa WCB Wasafi, na katika mkataba wa Zuchu inasemekana kwamba Zuchu haruhusiwi kufanya interviews ama kuweza kumarket kazi za kwake kwenye mainstreams tofauti tofauti kando na WCB. Katika interviews ambayo pia tumekuwa tukiona Zuchu amekuwa akifanya interviews akirudia rudia kwenye WCB ama kwenye media za Wasafi, na katika media za Tanzania hatujamuona kabisa Zuchu kuweza kuonekana akifanya interviews kadhaa ama kuweza kumarket ngoma za kwake. Mara mingi tumekuwa tukimwona Zuchu akimarket kazi za kwake akiwa kwenye WCB Wasafi, na shows zake mingi ama interviews zake hufanyika kwenye media za Wasafi kutokana na rules ambazo pia ziliweza kuagiriwa kwenye mkataba wa Zuchu kwenye WCB. Na pia Diamond Platnumz tunavyomuelewa ni mwanaume ama star ambaye pia kwa sasa ana umaarufu mkubwa na ni brand kubwa kwa sana kwa sababu ana manage wasanii wengi sana katika WCB Wasafi. Katika mambo ambayo pia imekuwa ikitrend kwa sana kwenye mitandao ya kijamii, imesemekana kwamba Zuchu pia ameweza kudai kwamba sio lazima aweze kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu stories zilikuwa zinasema kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na katika mitandao ya kijamii pia tulikuwa tunaamini kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ametulia kwa sana kwa sababu ya mpenzi ambaye aliweza kupata, na mpenzi ambaye tunazungumzia ni Zuchu ambayo watu wengi katika mitandao za kijamii tuliamini kabisa kwamba ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa mambo ni tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu kuweza kudai kwamba sio lazima aweze kuolewa na Diamond Platnumz, kumaanisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawako kwenye relationship yoyote. Na katika stories ambazo pia tumepatana nazo kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni bosi ama mkubwa wa WCB Wasafi, na mambo yote ambayo amekuwa akifanya na Zuchu kwenye shows ama kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni kumarket ama kumarket Zuchu, na imekuwa ni kazi kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu, na mambo ambayo pia yalifanya watu waweze kuamini katika mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu ni kwa sababu ya mambo ambayo pia walikuwa wanaifanya kwenye stage ambayo pia ilikuwa yanafanya mafans waamini kwamba huenda Diamond Platnumz na Zuchu wameoana ama ni wapenzi, kwa sababu mambo ambayo walikuwa wanaifanya kabisa ni mambo ambayo ni ya watu ambao pia wameoana pale, ama sio mambo ambayo yalikuwa yana aminika kwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz kuweza kusema kwamba Zuchu sio mpenzi wa kwake imeweza kushtua watu wengi sana, na pia watu hawaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawako kwenye relationship yoyote, na bado tunafuatilia story kwa ukaribu sana. Unavyoelewa wa Tanzania pia siku zingine wanatupima sana na kiki kwenye mitandao ya kijamii. Huenda pia inawezekana kwamba huenda Zuchu anaweza kuwa anataka Angusha ngoma mpya ama kuweza kurekod album ya kwake. Tunavyoelewa Watanzania kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitudanganya na kiki ambazo pia watu wengi tulikuwa tunaamini ni kwamba ni ukweli, lakini mwisho wa siku tulipata kwamba ni ngoma ambayo pia huenda Diamond Platnumz na Zuchu wanataka kuachia pale kwenye mitandao ya kijamii. Bado tunawafuatilia kwa karibu ili tukupe story ambazo zinazidi kutrend kutokana na issue ya Diamond Platnumz. Na kama ni mara ya kwanza kupatana na video ya kwetu kwenye YouTube, usisahau kabisa kusubscribe kwenye channel ya kwetu ili ukuwe wa kwanza kupata stories kama hizi ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Alafu pia usisahau kutuachia comment ya kwako pale, alafu pia usisahau ku like video ya kwetu na ushare link ya kwetu ili kazi ya kwetu iweze kumfikia yule ambaye pia hajaweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii. Na asante sana kuweza kuitazama video kwetu. Yowe. Eh? Yo, cha.